Hizi ni nyumba ambazo zimevunjwa eneo la Komalela na mgodi wa North Mara kwa mabavu, kwa kutaka kuhamisha watu kwa nguvu pasipokuwa na maridhiano, na hawako tayari kulipa hizi nyumba fidia. Nyumba kama hii mnavyoiona ni nyumba ya miaka mingi, wanadai kwamba ni tegesha. Lakini cha ajabu nyumba inaitwa ni tegesha, lakini walikuja wakaifanyia tathmini, na kabla ya tathmini walikuja kwanza wakaipa namba ya utambuzi kwa maana ya identification number. Wamerudi leo wamekuja kuibomoa kwamba hawako tayari kulipa fidia, na hali hii ndio inayopelekea inawapa wapinzani nguvu na kufungua kesi kwenye mahakama mbalimbali nje na ndani ya nchi, wakiona kwamba mgodi huu unanyanyasa wananchi wanaozunguka mgodi, lakini pia wanahisi kwamba serikali nayo inafumbia macho. Jambo kama hili, huu ni unyanyasaji, lakini pia ni ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Unakuja kuvunja mji wa mtu aliojenga kwa gharama kubwa pasipo kumlipa fidia. Lakini kibaya zaidi ni kwamba anatumia vyombo vyetu kumlinda wakati anafanya huu unyanyasaji, ila vyombo hivi vimeshindwa kumdhibiti ili alipe fidia, lakini vinakubali kutumika wakati anapokuwa akionea wananchi wanyonge. Nadhani jambo hili haliko sawasawa na sio jambo zuri wala sio jambo la kufumbia macho, maana likiachwa likaendelea, kesho na kesho kutwa italeta mashida sana kwenye nchi yetu na kwenye taifa letu. Ni vizuri viongozi wetu wachukue hatua stahiki kwa watendaji ambao wanaungana na wanyanyasaji kama hawa kuwaonea wananchi wanyonge. Huu mji kama mnavyouona ni mji wa muda mrefu, ni mji wa miaka mingi, lakini leo unaitwa kwamba ni tegesha. Ndugu zanguni, lazima tuungane kukemea hali hii, maana si hali yenye utu wala hali yenye ustaarabu hata kidogo. Huu ni mji uko eneo la Komalela wanakofanya tathmini mgodi wa North Mara, na nyumba hizi kama zinavyoonekana ziko ni mji wenye nyumba tatu na mji wote umefensiwa kama mnavyouona. Ni mji ambao umejengwa katika viwango vizuri, ulifanywa tathmini mwaka 2021 na nyumba zote zikahesabiwa na kupewa tathmini kila nyumba, lakini leo ziko kwenye mgogoro na mgodi hautaki kulipa. Na wakati kama mnavyoona ni mji wa siku nyingi umejengwa miaka zaidi ya 5 iliyopita, lakini basi kuna wajanja wajanja wanaleta janja janja, wanasema kwamba huu mji hauwezi kulipwa kwamba ni tegesha. Lakini kama mnavyoona huu mji ulikuwepo miaka mingi na muda mrefu na watu wapo wanaishi. Haya ni maeneo ya nje, nyuma ya hii nyumba hapa ndo getini panakoingilia. Ni mji kabisa wa miaka mingi, sio kwamba ni mji una siku mbili wala siku tatu. Ni mji wa siku nyingi kama unavyoonekana. Na hii ni nyumba hapa kwa pembeni kama inavyoonekana. Ni mji ambao una miaka mingi. Tunaingia sasa ndani ya hili geti ili tuone humu ndani. Kiingia huku ndani, huu mji ni kama unavyouona, sio kwamba ni mji uliotelekezwa. Tunaona watu wanaishi. Haya ni mafiga, watu wanapika na maisha mengine yanaendelea. Kama unavyouona huu mji upo, watu wanaishi, wala hauna. Kama unavyoona huu mji ulikuja ukapewa ID number. Hiyo hapo, hiyo ni namba ya utambuzi, yani kwa maana identification number. Baadaye na hii pia nyumba nayo ilipewa ID number kwa maana ya identification number kama inavyoonekana, na ilipewa na hawa wathamini waliokuwa wanafanya kazi ya mgodi. Hii nayo pia walikuja wakaipa Namba ya utambuzi kwa maana namba ya identification number hiyo hapo. Basi wakaitambua kwamba hii nyumba ipo na wakatambua huu mji upo, na wakaridhia tena, wakarudi kwa mara nyingine, wakaja kufanya tathmini. Waliofanya tathmini.